Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kutafuta nafasi ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026, mchezo wa kundi E ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika, basi ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2023, ambapo mchezo huu utalikutanisha taifa la Niger dhidi ya taifa la Tanzania, ukiwa ni mchezo wa kundi E katika nafasi ile ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa mwaka 2026, ambapo tutashuhudia Tanzania wanakwenda kuanza kampeni yao ya kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku kwa saa za nchini Tanzania, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunashuhudia maandalizi yote yameweza kukamilika na mchezo huu unachezwa katika nchi ya Morocco, ambapo tunashuhudia utakwenda kuchezwa katika mji wa Marrakech, ambapo tunashuhudia ndipo ambapo Niger walipoamua kuchezea mchezo huu kutokana na nchi yao kutokukizi vigezo vya kuweza kuchezesha mechi zao za kimataifa. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu head to head inaonyesha Niger wamekutana mara mbili na timu ya taifa ya Tanzania, ambapo katika mara mbili Tanzania ameshinda mara moja huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Niger hawajawahi kupata ushindi mbele ya taifa la Tanzania, ambapo tunashuhudia kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao Tanzania wanakwenda kuanza kutupa karata yao ya kwanza katika kundi A, hii nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa mwaka 2026. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakwenda kupata ushindi mbele ya taifa la Niger, hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika mchezo huu unaikitakia Tanzania ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche ameweza kukitangaza kikosi ambacho kitakwenda kucheza mchezo huu. Kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kutumia ni 4231, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana sana kuutumia, ambapo golini atakwenda kusimama golikipa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Aishi Salum Manula. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Haji Mnoga, mchezaji anayecheza Aldershot Town ya pale nchini Uingereza. Lakini fullback namba 3 atakwenda kusimama Novatus Dismas Miroshi, mchezaji anayecheza Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahimu Abdullah Hamadi Bacca, mchezaji wa Young Africa, huku namba 5 ni Dickson Job the Shark, mchezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini katika eneo la midfield, viungo wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Himid Mao Mkami, ambapo tunashuhudia Himid Mao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapambana sana anapopewa nafasi ya kucheza. Lakini namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mzamiru Yasin Selemba, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Simon Epigodi Msuva, huku nambari 10 akienda kuanza Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, na namba 11 atakwenda kuanza Mbwana Ali Samatta. Lakini katika eneo la namba 9 atakwenda kuanza Kibu Dennis. Hicho ndicho kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Niger, ambapo kikosi hiki kinatumainiwa kupata ushindi kwa kudra za Mwenyezi Mungu kwa kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia kwa mwaka 2026. Hebu anaenda eneo la comment kwa kikosi hiki unaiona Tanzania ikishinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.